Nyanja TV habari. Lakini moja kwa moja nimekutana na radio presenter mwenzangu hapa, yeye atakwenda kutueleza, anatueleza kuhusiana na swala kuenzi utamaduni wa Mtanzania.
Tena mwenyewe atakuja na kualisha
Sijui anazungumziaje.
pini kwa ndani.
Karibu kwa majina yako.
Kaeka kwa nyuma sio kwa mbele.
Asante sana. Mimi naitwa Erick Mtahaba ambaye ndiye mkurugenzi wa PFM Radio 96.9 kama mnavyoiona hapo ni radio ya vijana ambapo sisi tuko Dodoma, tuko Makole National Housing.
Wewe hata ukifika pale nipigie, mimi nitamuelekeza vizuri. Simu yangu mimi. Sasa upige
Sisi ni radio entertainment na promotion, na tunamuunga mkono Mama Samia katika utalii. Kwanza nimpongeze sana kama endapo sisi tunampongeza kwanza Mama Samia kwa Royal Tour, lakini pia kwa utalii.
Alafu nasikia nani na troni kimoja.
Na Dodoma tuna vivutio vingi, japokuwa watu wengi hawavifahamu. Kwanza tuna kaburi la Mtemi Mazengo. Naamini hata mkifika pale mtaweza kuona kaburi ambalo lina maajabu, lakini pia tuna utalii wa jengo ambalo liko juu ya mlima ambao uko katikati ya Dodoma, ambalo ni jengo la Waziri Mkuu, ambayo ni ikulu ya Waziri Mkuu unaweza kusema. Huo ni utalii ambao upo, lakini pia Dodoma ni kitovu cha mapambanio ya uhuru hasa Kongwa, lakini pia Dodoma mjini pia ni kitovu cha Chama cha Mapinduzi kama inavyoeleweka. Na pia kuna utalii mkubwa kabisa wa redio ambayo unavyoiona hii PFM ni redio ya ajabu. Kwa nini tunasema redio ya ajabu? Ni redio ambayo inasikilizwa na watu wengi sana kuanzia umri wa miaka 6 kwenda juu, na ndio tunaosikilizwa sana kuliko redio zote, na ni redio ambayo iko kwenye jengo ambalo lilijengwa na Mjerumani kabla tujapata uhuru. Kwa hiyo jengo lile liko pale Makole, unaweza ukafika ukaliona. Lakini pia ni redio ambayo imejengwa kwa mikono yangu mimi mwenyewe ambayo nimepewa na Mungu. Yaani ni kuanzia studio zote mpaka kufunga mitambo mpaka kila kitu. Umeona kila kitu, hajaingia fundi. Kwa hiyo ni redio ambayo pia ina historia. Lakini kama unapotuona leo hapa tumewaleta vijana ambao wao wanaimba miziki ya kisasa lakini ina promote Kiswahili. Kwa hiyo tunamuunga mkono mama katika swala la kuunga mkono utalii, kwa sababu lugha yetu pia lazima tuikuze. Watalii wakija watajifunza Kiswahili. Lakini pia tuna mabanda ambayo unayoona yamezunguka, ni mabanda ambayo yana bidhaa za asilia ambazo tiba asilia zipo, vimeng'enyo asilia pia vipo. Kwa hiyo tunampongeza mama kwa kumuunga mkono kwa hili swala. Na pia tunatoa rai kwa Watanzania wote kuweza kutangaza utalii wetu, tumsaidie mama kwa sababu mama ameboost, tumepata pato kubwa sana hivi sasa. Kama unavyojua utalii umeingiza fedha nyingi sana na umepanda, na ni mama kafanya, sio mawaziri, ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni mfano wa kuigwa. Lakini pia tunamkaribisha mama katika studio zetu hiki, akiipata tunaomba itakapomfikia Ikulu, tunamkaribisha Ikulu iko Dodoma, tunamkaribisha mama hata siku moja aje apite kwenye redio yetu aweze kuona sisi kama vijana tunafanya nini, ambao tumejenga redio wenyewe, tunafanya wenyewe, tunafanya matamasha kama wenyewe. Hilo nyuma unaona ni stage, lakini ni gari ambalo limebuniwa, linafunguka, linakuwa stage, tumelitengeneza sisi wenyewe. Kwa hiyo mama anaweza akaja pia akaweza akaangalia hivi vitu, na pia anaweza akatukumbuke kwenye kampeni. Sisi tuko tayari kumpigia kampeni kwa njia zozote zile. Narudia tena, Mama Samia Suluhu, tuko tayari kukupigia kampeni. Yeye tu atuletee mafuta tu ya gari hili kama unavyoliona. Sisi tutazunguka Tanzania nzima kumpigia kampeni. Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Nashukuru sana. Asante, nafikiri tutakuwa tumemaliza ziara yetu.